Tunalo jukumu kubwa kama NIRC kuhakikisha kwamba wakulima tunaowasimamia, kwanza misingi ya usimamizi wa schemes tunaifuata sisi kama NIRC. Hii muhimu. Lakini la pili, wanachokifanya kinawezaje kuwaongezea tija. Lakini la tatu, kuna yale majukumu ya kwao kama wakulima kuyatekeleza kwa NIRC katika maana ya kuchangia miundombinu ya umwagiliaji ambayo serikali kuu imekuwa inawekeza kwa muda mrefu. Mkiangalia historia ya nchi hii kabla ya serikali ya awamu ya sita, kumekuwa na jitihada nyingi sana za uwekezaji kwenye sekta ya umwagiliaji, lakini haijawahi tokea kwenye historia ya nchi hii uwekezaji wa magnitude hii. Haijawahi tokea kwenye nchi hii kwa zaidi ya miaka 60 iliyopita, ukiacha miradi mitatu minne mitano, the rest tulikuwa tuna bibi. Sasa leo hii tunafanya kazi kubwa sana ya kufanya nini? Ya kufanya rehabilitation. Sasa kwa nini tunafanya rehabilitation? Tunafanya rehabilitation kwa sababu ya mazingira ambayo tuliyafanya wakati tunaanza miradi ya mwanzo. Umeelewana? Sasa ni jukumu lenu nyinyi kuwa sehemu ya uandaaji wa mashamba ya wakulima. Ni jukumu lenu nyinyi kuwa sehemu ya kuwasimamia kandarasi wanaofanya zile kazi katika maana ya kupata quality ya miradi na kuhakikisha muishilizo wa miradi hiyo inaenda kuishi mwaka muda mrefu. Skimu ya Hombolo ina zaidi ya miaka 20 tangu imejengwa, na aliyeijenga alisema baada ya miaka 20 skimu hii itahitaji rehabilitation. Yaani baada ya miaka 20, baada ya kuendelea mbele itahitaji rehabilitation. Ukienda Hombolo leo panakuambia naomba unirekebishe. No doubt. Ukienda Ndumbu leo ni kweli inatakiwa ifanyike hivyo. Je, schemes ambazo sisi tunajenga, je, schemes ambazo sisi tunasimamia zitakaa miaka 20? This is the question you guys have to ask yourselves. You are not there to tick box. You are not there for portions. You are there to make sure kwamba kile tunachokifanya kina matunda huko mbeleni. Tutakuja hukumiwa kwa matendo yetu kwamba tulishindwa kusimamia. Sasa ninazungumza haya kwa sababu gani? Kwa sababu ni matamanio yangu kuhakikisha kwamba tunajenga taasisi yenye uwajibikaji wa kila mtu kufanya kazi yake vile anavyofanya nini, anavyotakiwa. Sasa ukiacha uchakavu wa miundombinu, ukiacha schemes kufanyika vipande vipande, serikali ya awamu ya sita iliamua kuwekeza fully. Katika maana gani? Kwamba tunakuwa na mradi wa umwagiliaji, tunakuwa na chanzo cha uhakika cha maji. Unaona? Vitu hivi zamani havikuwa vinafikiriwa. Farmers can farm at any given time they wish to. And this is what the government of awamu ya sita is doing.